Unaweza tu kuniita Zulfa, lakini kama itapendeza vizuri wewe niite Zuu. Yes, niite Zuu. Mimi bana ni Muislam, lakini sasa mimi sipendi kitu kimoja, yani kujistiri. Kwa kweli hapa wazazi wangu walikwisha kuzungumza sana mpaka walichoka wenyewe wakaamua tu kuniacha. Walishapiga sana mpaka mikono inaweza nikasema kwamba iliwauma, wakaona bora tu waniache. Kiukweli ukiambiwa kwamba mimi Zuu ni Zuzu, inabidi uamini hivyo. Msinitukane. Lakini ndio ukweli unauma. Mimi ni kama Zuzu tu. Yaani siamiliki, sisikiki. Sikia mimi nikwambie. Leo nimewafikia wale wakaka ambao wanauza chips. Maana sijawahi kujua kama kuna wauza chips wengine ambao sio malaya kwa kweli. Lakini mimi nataka niwaletee kwanza kisa hiki. Maana sitaki nifiche sana katika kilindi cha moyo wangu. Maana nikikaa, yani nikikificha naona kama nitaumwa hivyo. Sasa bwana, kuna mkaka fulani hivi huwa anakaanga chips kwa hapa Buza. Mimi naishi Buza. Asa huyu mshikaji chips zake ndo zile chips zinazopendwa na dada wengi sana mjini hapa. Kwa hapa Buza. Yaani zile chips kuku buruda kabisa. Ewa. Hizo hizo bwana. Asa huyu mkaka ni mpole jamani. Jamani ni mkaka mpole, afu mzuri, handsome. Na yani kaule anakale kaweusi fulani hivi. Jamani Mungu alitulia kumuumba. Maana aliumba alafu akaumba tena. Hebu mimi nisiwe na maneno mengi sana. Ngoja niwasimulie mpaka mjue ilikuwaje nikampenda mkaka muuza chips. Sawa. Aya. Bwana, mimi ndo nilikuwa mtoto wa mwisho kwenye familia yetu. Na familia yetu ile ilikuwa ni familia ambayo ilikuwa ina kipato kikubwa tu. Yaani maisha yalikuwa mazuri. Na kusema ukweli, mimi nimesomea shule za pesa mpaka nimemaliza elimu yangu. Usinione hivi mimi, nina elimu yangu kubwa tu ndio nipo nayo kwenye mkakati wa kutafutia kazi mpaka sasa hivi. Basi bwana, nakumbuka ilikuwa ni weekend moja, niko nimetoka zangu, niko mimi na dadangu alikuwa anaitwa Zolaya. Tumetoka zetu kwenda ku refresh mind kidogo. Si mnajua tena bwana, watoto wa matajiri ni lazima bata liwepo, sio mchezo. Basi ikafika weekend moja, niko nimetoka zangu mimi na dadangu anaitwa Zolaya. Tulikuwa tumetoka kwenda ku refresh mind. Si mnajua tena watoto wa matajiri ni lazima tu bata liwepo, au sio? Tuko zetu ndani ya gari, mziki tumeweka huo na kuambia tunadunda, tuna enjoy. Na katika vitu ambavyo naweza nikasema kwamba wazazi wetu wamezaa, basi ni akili zetu kufanana. Lakini ukija katika ukweli ambao tunaupenda kila siku, tunapendana sana. Sema kinachosababisha ni ule mfuatano wetu. Maana watoto wengi wanaofuatana huwa wanapenda sana kupigana pigana, lakini sio sisi. Sisi tunapendana vibaya mno. Tuko zetu barabarani, hatuna hili wala lile, tukaamua kupita Buza kuangalia namna watu wanavyoishi. Kule nasikia kuna raha sana. Na mimi sasa ninavyopenda mambo ya Uswahili, licha ya kwamba sijazaliwa nao, yaani kwamba nimezaliwa katika maisha ya kishua, ila mimi napenda sana Uswahili. Tuko tumeingia zetu kitaa na gari letu G-Wagon. Na hapo ilikuwa inateleza. Na kule Buza kuna vumbi bwana, likawa limechafuka. Sisi hatujali lolote, ndio kwanza tunapiga misele, watoto wa baba. Watoto wa kitajiri, hatuna baya. Tukifa tuozi. Na katika pita pita zetu bwana, kuna sehemu fulani hivi tulipita, palikuwa pamechangamka sana. Naona dada wengi wamejazana, wengine wakiwa na mabwana zao wanakula, na tena kuna mabenchi kabisa yamewekwa. Watu wakienda kununua pale wanakaa na kuanza kula. Nilikuwa nimetoa kichwa vizuri dirishani kutazama. Naona kuna bango limeandikwa Musa Chips Point. We, nikatazama vizuri kuona huyo Musa ni nani? Ndio nani? Eh bwana, salale, kulikuwa kuna mkaka amepanda hewani hivi, na ndo huyo alikuwa anauza hapo. Katika nchi zangu zote sijawahi kumuona mkaka mzuri kama huyo hapo. Namtazama na huku gari inatembea taratibu. Tukawa tumefika bwana hapo mbele kidogo. Nikamwambia Zolaya, nikamwambia dada, hebu simamisha gari kidogo. Haelewi. Alikuwa anazidi kunitazama tu. Nikamwambia Zolaya, hebu simamisha gari basi. Na hapo nilikuwa nazungumza kama nazungumza na mdogo wangu, kumbe dada. Akasema, "He, wewe vipi? Yaani tusimamishe gari sehemu hii kama tukiibiwa, alafu unajua kabisa mitaa kama hii huwa ni hatari sana, vibaka kama wote. Alafu unasema eti mimi nisimamishe gari, hivyo una akili kweli?" Nikamwambia bwana wewe sikiliza. Hebu simamisha gari. Mimi nitatoa funguo hiyo. Lakini ukiachana hivyo, tukishatoa funguo, nani ataiba? Hawezi kuliba gari ambalo halina funguo. Akasema wewe wewe. Hivi unajua huu mtaa wewe au unausikia? Yaani wakituona tunashuka hapa tunakabwa. Nakwambia hizo funguo mbona tutazitoa? Nikamwambia bwana we, kama vipi wewe baki nazo. Baki humu ndani alafu mimi nishuke. Nenda mara moja tu hapo kununua chips. Nilizungumza na hapo nilikuwa nafungua mkanda wa gari. Akasema Zuu, are you serious? Yaani ukanunua chips katika huu mtaa? Haujui kwamba hawatumii usafi? Umeshindwa nini kununua huko tulipokuwa tumetoka? Au huko tunapoelekea? Kuliko hata kununua hapo unapoona kabisa yani pamekaa kiasara hasara tu. Sikutaka hata kumjibu. Nikajifungua zangu mkanda wa gari nikaanza kushuka. Nilishuka na kutazama huko na huko nikiwa makini kweli kweli. Na vile sasa nilivyokuwa nimevaa mtoto wa Kiislamu mimi, nisiyependa kujistiri vizuri, nilikuwa nimevaa zangu kigauni, kilikuwa yani kigauni cha rangi ya pinki, kimeishia magotini, naweza nikasema hivyo. Na kiufupi hata kama usiponisifia nilikuwa nimependeza. Kilikuwa kizuri. Nilikuwa nimeshuka bila hata wasiwasi. Na vile nilikuwa mweupe. Bwana, nisijisifie sana bwana. Nilikuwa nimeshuka. Na hapo nikaanza kutembea na huku Zolaya ananiita. Mimi wala hata simsikie. Alivyoona hivyo, ni mwenyewe akaweza kushuka. Akaanza kunifuata. Wezu wewe, Wezu, mambo mengine kujitafutia walai. Yaani sasa huko unaenda wapi? Wezu wewe, mimi kimya. We jamani Wezu wewe we. Mimi kimya. Zolaya alizungumza hapo, akanikimbilia akanishika mkono. Binti muoga huyu. Sasa kinachomuogopesha hapo ni nini wakati nimemwacha kwenye gari? Na tena ukimwangalia yeye alikuwa mfupi. Sasa si wanasema kwamba watu wafupi sometimes wanakuwa majasiri. Sasa huyu ni mfupi lakini muoga. Ila mimi nilikuwa mrefu. Watu wakitutazama mara mbili mbili wanaweza kusema kwamba mimi ndo mkubwa kuliko hata Zolaya. Ili kwamba Zolaya yeye ni mdogo. Basi tukaweza kutembea mpaka tukafika hapo kwa huyo muuza chips. Kucheki watu wengi balaa. Mwe, inaonekana chips zake ni tamu huyu mkaka eh. Sasa tukiwa tumesimama hapo, yule kaka akapaza sauti akituita sisi. Akasema, "Oya masista, karibuni sana hapo. Hey, karibuni bwana. Wima, hebu fanya basi watafutie sehemu ya kuketi hao wadada pale." Alizungumza na huku akiendelea kukanga zile chips. Sasa mimi mawazo yangu wala hayakuwa hapo katika chips. Nilikuwa namtazama yule mkaka. Yaani namtazama alafu namtazama tena. Mkaka mzuri jamani, acheni. Aya, ndugu yangu sasa Zolaya akaniambia, Zuu, sasa hapo unatafuta nini? Hebu twende basi. Kama kawaida akaweza kuzungumza dadangu mie. Nikamtizama. Nikaanza kusema hivi, huyu hajui kwamba ananibania au? Nikamwambia sasa wewe ndio umenifuata. Yaani kwa nini? Yaani kama umenifuata. Na kama unaogopa surudi huko katika gari. Lakini mimi nataka kula chips za Buza. Na hapo nilikuwa nazungumza na huku naelekea kwenye benchi kwenda kuketi. Zolaya naye mwenyewe akaanza kunifuata. Tukaenda tukakaa hapo hapo, akaja sasa huyo dogo akuitwa Ima. Naye mwenyewe kumtazama wala hakuwa anavutia sana. Kijana alikuwa ameharibika haribika tu. Na mambo ya jikoni, yani hakuwa vizuri kivile. Manake alikuwa anazungumza kama mwanamke. Mambo yake ya kike kike tu yule Ima. Ukimuuliza chips bei gani anasema 3,000. Na huku anaweka vidole hivi. 3,000.
Yaani mimi alikuwa ananikera huyo. Nikamwambia, kwani wewe hauwezi kuzungumza kama mwanaume bwana? Naweza nikasema kwamba uvumilivu mimi ulinishinda, nilikuwa nimemchana makavu. Akabaki mara oh, sijui sister, kama hutaki kula hapa uondoke tu, mbona wengine hawazungumzi, kwa hiyo wewe ndio umeniona. Nikasonya msonyo mkubwa, nikasema nadhani hata yule kaka alikuwa amenisikia. Akaacha kupika chips, akaja kusikiliza. Ananuka mayai, sio mayai, sijui mafuta, sio mafuta, sijui niseme nini mwelewe. Yaani alikuwa ananuka, ananuka. Akafika hapo akanitazama. Da, sasa yale macho yake yalionyesha ni kijana mpole sana huyu, yani ni mpole kweli kweli. Akauliza, kuna nini hapa? Wema, umewafanya nini wateja? Na hapo anauliza na kuwa ananitazama mimi. Da, sasa wenyewe eti badala ya kusema kwamba shida yao wanaanza kunisema mimi tu. Sasa huyo Ima akaweza kujibu hivyo. Na hapo alikuwa anaonekana kuchukia, lakini ndio hivyo. Alikuwa anazungumza vibaya kwangu mimi, ni kero tu. Yaani alikuwa anajisikia vibaya hata kumtazama. Akasema okay basi, wewe nenda ukamalizie kula, wacha mimi nizungumze nao wateja. Alizungumza Ima akaondoka, akatugeukia sisi. Mimi hapo furaha yangu ni kuona huyu kaka akinitazama mimi tu. Karibuni sana. Asante. Okay. Mnahitaji chipsi kavu ama chipsi mayai? Alituuliza. Sasa upande wa Zulaya, dadangu alikuwa kimya. Najua moyoni alikuwa na laani tu kimoyomoyo. Ya laani tu. Lakini mimi mdogo wake mimi nishapenda. Yes. Kiukweli mimi nataka chipsi kavu tu. Nilizungumza hivyo. Akaniambia okay. Nikuwekee na kachumbari? Nikamwambia yeah, ila usiweke nyingi. Basi bwana kaka huyo akaweza kutoka, akaenda kuandaa hizo chips. Zulaya akanigeukia, akaniambia wewe wewe, hivi akili zako ziko sawa kweli wewe? Eh? Akili zako ziko sawa? Nilimtazama dadangu Zulaya. Na hapo nilikuwa na hasira manake sasa ni mwenye kazidi bwana. Kidogo tu hivi wewe Zuu, kwa nini usingekula huko tulipokuwa tumetoka au huko tunapoelekea? Nikamwambia sasa sikia Zulaya, kabla hujaja hapa nilikwambia ubaki ndani ya gari. Ya nini kufuatilia vitu ambavyo mimi nimevipenda? Akasema sawa, umevipenda, lakini vipo ambavyo vinapikwa sehemu safi na sio hapo. Wewe huoni? Kwanza huyo kaka amekuja hapa ananuka sio nini? Mafuta sio nini? Yaani da. Alafu eti wewe ndio unakaa kabisa hapo unajituliza, unanyosha miguu kabisa unataka kula hapa. Nikamwambia bwana sikiliza, hebu usinipigie makelele wala usinipangie chakula. Wala kusimama wapi eti ndio kula chakula cha hapo. Na ndio maana nikaagiza kavu kwa sababu najua kwanza nikitoka hapa nitaenda kunywa dawa za minyoo. Tusichoshane bure kwa maneno yako. Akasema haya umeshinda wewe. Nikasema asante. Ubingwa Mamelodi wa nani au wa Simba? Maanake naona kabisa ni mama, yani tunaelekea kushinda ubingwa taratibu taratibu. Na wakati huo yule kaka akawa amefika pale akiwa na sahani mbili za chips. Nikamtizama kwanza Zulaya na muona kanuna huyo. Yaani hakuwa tayari kula hizo chips. Yule kaka akaweka hizo chips hapo juu ya meza na kisha akataka kuondoka. Mimi nikamwahi nikamwita. Nikamwambia samahani kakaangu. Nilizungumza kwa hapo nilikuwa na bana sauti. Zulaya akaniangalia kwanza kwa mshangao, nikamkodolea macho. Nikamwambia nini wewe? Wewe nini mbusu niache wewe? Nikamgeukia yule kaka. Nikasema samani? Bila samani sister. Hiyo sister alivyoita sasa. Nikamwambia samani sana. Ila ningependa uchukue sahani hiyo moja, mimi nitalipia zote. Maanake huyo mwenzangu amesema kashiba. Oh, okay. Alisema na kuwa akizichukua zile chips. Tayari alikuwa kashaziwekea kachumbari. Akamtazama Zulaya mwenyewe amenuna tu. Na kwa jinsi ilivyokuwa na mishavu kama limepuliziwa hewa, yani sijui lilikuwaje kwaje tu. Akasema hakuna haja ya kulipia. Nikamwambia haraka haraka, nikamwambia lakini sasa kaka utapata hasara, manake mimi ni makosa yetu kutokukwambia. Mimi nitalipia bwana Mwaya, wewe hata usijali. Nilizungumza hivyo na kusubiri. Nikafungua pochi yangu nikatoa shilingi 10,000 nikawa nimempatia yule kaka. Akasema okay, basi chenchi yako nakuletea. Nikamwambia hata usijali.
Hiyo mimi nimekupa, kaa nayo tu kama keep change. Lakini sister, hakuna haja ya kunipatia yote. Mimi 6,000 inanitosha tu dadangu. Lakini nimekupa. Wewe chukua tu kaka. Siwezi kwa kweli. Mimi narudisha chenji yako. Nikamwambia, hebu usifanye hivyo tafadhali. Mimi nimekupatia tu kakaangu, kwa nini unakuwa hivyo? Lakini mbona kama unalazimisha nichukue? Najua hapa duniani hakuna cha bure kabisa, so chenji yako mimi narudisha. Na hapo msikilizaji alikuwa anazungumza kwa ukali kidogo. Nikasema tu sawa. Na huku fuvu langu limenishuka shu. Aibu hii jamani. Niko nimejikaza kuonekana kwamba mimi niko sawa. Basi yule kaka akawa ameleta kule ile change. Pesa zenyewe chafu chafu mno. Kaya niko nimebaki tu nimetumbua macho. Eti nizipokee hizo pesa. Niko nimezichukua. Nikiweka juu ya meza pale, na hapo nikaanza kunawa kwanza kwa ajili ya kula. Na huku sasa dada yangu Zulaya akiwa ananitazama tu, na huku anatikisa kichwa. Na hapo nikaanza kula taratibu, na huku napanga kuiacha hiyo pesa hapo juu ya meza. Basi nikala pale nikashiba. Nisiwe muongo jamani, chipsi zilikuwa ni tamu balaa. Yaani kama vile wanavyosemaga jamani, lamba lamba, lamba lamba tamu balaa. Sasa chips zilikuwa ni tamu pia. Nilikula zote na hata sikubakisha kitu. Na kisha nikaweza kunyanyuka na kuondoka. Wala sikijishughulisha sana kumuita huyo mkaka. Mkaka mwenyewe anaonekana na kakiburi. Kiufupi bwana, mimi naweza nikasema kwamba sikupenda siku hiyo. Yaani anaonekana ana kakiburi. Yaani kweli. Nikaweza kuondoka na safari ya kuendelea ku refresh mind mimi na msista ikaweza kuanza vizuri. Na hapo Zulaya amenuna kweli kweli, yani huyu binti mimi simwezi. Tukiwa kwenye gari nikamuuliza, Zulaya, kinachokununisha wewe ni nini hapo? Yaani kinachokufanya wewe unune ni kitu gani? Akaniambia hakuna haja ya kutaka wewe kujua. Ikiwa unajua kabisa nini ambacho yaani kimefanya mimi niwe hivi. Ase kwa kweli mimi sijapenda. Nikamwambia, sasa wewe Zulaya, mimi kila siku nakwambia kwamba sio wote tuko hivi. Sio wote tuko sawa. Mimi napenda maisha uswahilini. Na wewe maisha kama haya hauyapendi. Kwa hiyo hebu niache bwana, mimi ni enjoy. Hata kama bwana, hata kama bwana, eti ndio ukale michipsi kama hiyo kweli? Walai mpaka mimi nimeona aibu. Yaani umeniaibisha kabisa. Michips gani ile? Yaani pale wewe unaenda kula wewe. Zola, hebu nisikilize bwana, mimi nakuheshimu sana. Sitaki kugombana na wewe kwa sababu za kijinga. Mimi popote pale nakula napata malumbuzi. Kwa sababu tumbo langu likiniruhusu popote mimi napata malumbuzi. Hivyo nachokiamini sehemu yoyote nitakapokula kile ni chakula. Hata kama bwana chakula. Kwa kweli nilikuwa naona kwamba ananipigia makelele tu. Niko nimechukua earpods, nikajivalisha zangu masikioni na kisha nikafungulia muziki katika simu. Manake niliona tunapoelekea ni kuvunjia heshima. Akaniambia nitaenda kumwambia mama, nikamwambia bwana isikilizwe, kamwambie tu. Na mimi nilikuwa nimemsikia vizuri, lakini sikumjibu kwa sauti. Na hapo mwenyewe kanuna kweli kweli. Na kwa sababu tulikuwa tumenuniana, aligeuza gari na kurudi nyumbani. Sasa mimi niliona fresh tu, maana nilikuwa nimeshiba zangu vizuri chips za kaka Musa, na hata sikuwa na uhakika kama anaitwa Musa. Nimetaja tu. Basi tukafika zetu nyumbani, msikilizaji. Kama kawaida, last born lazima adeke kidogo, maana asipodeka basi ataugua. Ndio mimi hapa niko nimejisogeza kwa mamangu hapo, alikuwa amekaa katika sofa. Akasema, ehe, vipi? Mbona mmerudi mapema sana? Na hapo alikuwa ametuliza na mchezea uso wake, mara nimtumbue chunusi kidogo, na wakati hana, ili mradi tu nimshike tu kwa uso wake. Nimemzoea mama sana tu, na hata nikikuta kupeleka na zagazaga bila hata mpangilio mimi nilikuwa napita nacho. Kikubwa mamangu hana chunusi. Lakini ndio hivyo kwenye kudeka. Dada Zulaya akaweza kumjibu. Akamwambia si mwanao huyo. Alikuwa amezungumza na huku akiwa bado amechukia sana. Mama akanigeukia, akanitazama vizuri. Muda huo mimi nilikuwa busy tu.
Na mtumbua tumbua vijichunusi pale katika uso wake. Akasema nini kimetokea? Yaani kama apostle anavyoulizwaga, Apostle, kuna nini kimetokea? Kwa hiyo na mama pia akaweza kuuliza hivyo hivyo kama apostle fulani hivi. Nini kimetokea? Nikamtazama kwanza Zulaya. Na kisha nikazungumza. Nikasema hamna kitu mama. Ni vile tu tumeamua tu kurudi nyumbani. Akasema uongo, uongo. Yaani mama huyo mwanao amekula vitu vya uswahilini huko, vichafu vichafu, wala hata hakujali usafi. Nikasema dada, mbona unapenda kabisa kunisonga mimi lakini? Nimekwambia tu kwamba huu ni mwili wangu, nina ruksa kufanya nitakavyo kuwa nataka. Hata nikitaka kula mende na kula tu kwa sababu ni mwili wangu. Mbona unavyokulaga udongo mimi sikusemi. Alafu mimi leo hii nimekula chipsi za huko Uswazi, Uswahilini, basi maneno yote kwa mamangu namwambia. Nilikuwa nimelalamika hapo. Zola akawa amekaa kimya tu. Jamani mimi mwenyewe katika kudeka namba moja. Niko nimenyanyuka kwa hasira, niko nimeingia zangu chumbani na huku nikimwacha mama akiwa ananitazama tu kwa hasira. Siku hiyo ikiwa imepita na siku nyingine ikashika nafasi. Na kweli nakumbuka siku hiyo nilikuwa na mtoko fulani hivi, nilikuwa naelekea kwa bwanangu mimi. Msinione hivi bwana. Mimi niko na bwana mpenzi. Maana umri huu wa miaka 23 nisiwe na mpenzi, hii ni kitu hamna kabisa. Basi nilikuwa nimejiandaa zangu vizuri, nilikuwa nimetoka nikiwa nimependeza sana siku hiyo. Nikachukua ile gari ya baba nikaondoka nayo. Sasa nikiwa njiani nikakumbuka yule kaka muuza chipsi ndio mita yake, nikaona sio mbaya kama nikipita hapo kwenda kumuona. Basi nilikuwa nimeendesha gari vizuri kwa haraka, na nilikuwa na haraka mno, nilikuwa nahitaji kwenda kukutana na mwanaume wangu apate kunisababishia, yani kuniweka sawa katika mwili wangu. Nadhani utakuwa umenielewa bwana, wewe kama ukiwa mtu mzima. Basi nilikuwa nimepita pale na kukuta huyo kaka muuza chips ndio kwanza anafanya usafi wa kibanda chake, kuweka mazingira safi. Sasa mnajua tena Uswahilini pia na hata pakishwa ni lazima usafi katika biashara. Nilikuwa nimeshuka zangu nikaanza kutembea kwa madoido kweli kweli. Yule kaka baada ya kuniona kama amebaki ananitazama na huku akinionyesha kulichangamkia sana. Nikamsalimia za asubuhi. Salama sister, karibu. Alinijibu vile vile eti sister, na huku akinichangamkia kweli kweli. Katika kumtazama nilikuwa nimegundua kwamba viatu alivyokuwa amevivaa vilikuwa vimetoboka, yaani kwamba vimechakaa mno. Nisiwe mwongo, nilijikuta tu nikianza kumuonea huruma huyo mkaka. Walai alikuwa ni mpole sana, lakini pia alikuwa ni mchangamfu. Nikasema asante. Nilikuwa napita tu kukuona na nitarudi sio muda mrefu. Nilizungumza na huku nikifunga pochi yangu nikawa nimetoa shilingi 20,000 noti mbili. Nilimpatia yule kaka. Mwanzo alileta ubishi kuzipokea, lakini nikawa nimejitahidi sana kumlazimisha mpaka akaweza kukubali. Alipozipokea zile pesa nikawa nimemwaga pale. Kenyewe kametulia tu, na kisha mimi huyo nikaondoka zangu, na huku nikimwacha akiwa ananitazama. Safari yangu msikilizaji ilienda kuishia katika nyumba ya mpenzi wangu. Kwa kuwa anajulikana bana, wala sikusumbuka sana kuingia. Nilitaka kumfanyia bonge moja la surprise, manake ni wiki moja sijakutana naye, zaidi ya kuzungumza naye tu katika simu. Niko nimeingia zangu ndani bidada mimi, na huku nikitembea kwa madoido. Sasa picha linaanza jamani, nimeingia ndani pale sebuleni nikakutana na nguo za kike. Sio tu nguo za kike, mpaka ile pichu ya ndani ilikuwa inazagazaga tu pale. Kwanza kabisa nilijikuta tu nikiishiwa na nguvu. Nikaketi katika sofa. Akili yangu haikuwa tayari kabisa kuamini ati kwamba bwanangu mimi yuko na mwanamke mwingine ndani. Nilikuwa siko tayari kabisa kuamini. Sasa nilikuwa nimejikalia zangu hapo nikawa nawaza. Punde kuna mdada akawa amefika pale. Ametokea chumbani, lakini pia alikuwa amevaa t-shirt ya Ramson. Ameni bwanangu. Sasa hivi mnajua kwamba mapenzi yanauma? Nilishtuka. Yaani nilishtuka. Halafu nikashtuka tena. Nikajikuta hata siamini kwa kweli kwa kile kitu ambacho nilikuwa nimekishuhudia. Nikasema hii ndoto ama ni movie?
Nikawa nimesikia na wewe. Yaani nikiwa katika mshtuko na sintofahamu, yule dada akawa ameniuliza na wewe. Ase mimi katika dharau ninazo za dunia nzima, au niko na dunia yangu ya dharau, na huwa sitakaki kabisa upuuzi wa aina yoyote ile. Nikanyanyuka. Nilipokuwa nimesimama nikaenda kumtwanga vibao yule mdada. Vizuri tu. Na vizuri hakuwa anajua hata kupigana. Yaani nilimpiga mpaka akatoka na huyo bwana yake huko chumbani. Akaja kwa mle ugomvi. Oh Zuu, unafanya nini sasa? Na kwa nini umekuja hapa? Sijui. Ramson akawa ameniuliza, na kweli mimi nilikuwa nimevurugwa sana siku hiyo. Naona huyu ananiona kwamba mimi ni makalio. Ni makalio yake, si ndo maana yake? Yaani kwamba mimi nampenda alafu na yeye anampenda mtu mwingine. Ungese gani huo? Nikamwambia mimi nimekuja hapa, kwani wewe haufahamu kwamba mimi ni nani kwako? Haujui mimi ni nani kwako? Ah, nilishakwambiaje kuhusu kuja hapa? Hivi kwa nini haunielewi? Wazuu, yaani kila siku mimi narudia tu kwamba yani usije hapa bila hata ridhaa yangu, bila kunipigia simu na kuniambia kwamba mimi nakuja alafu nikwambie uje ama la. Ndio kwanza unaongeza tena. Eti surprise. Hivi unajua surprise wewe? Unajua surprise wewe? Nimekwambia mimi hayo hata sijui. Kikubwa nimekufumania huko na mwanamke mwingine. Yaani badala ya kuomba msamaha eti ndio kwanza kabisa unabobwaje hapo. Wewe mwanaume mpuzi eh? Wewe ni mpumbavu kweli yani. Yaani unashindwa kabisa kuomba msamaha, unaanza kuongea ujinga ujinga. Hivyo Zuu unasemaje wewe? Nimeshasema wewe ni mpuuzi mpumbavu. Hebu rudia tena. Mpuuzi we. Azile kabla hata sijamalizia, sijawahi kujua kama Ramson akiwa na hasira wanakuaje. Nilijichanganya manake nilipokea kofi matata kwelikweli kutoka kwa Ramson na kujikuta mdomo wangu kimya kabisa ukipasuka. Nilipasuka. Nikamwambia Ram, umenipiga mimi? Unanipiga? Nikamuuliza nuku kabisa nilikuwa nimeshika shavu langu. Na kwa mbali machozi yalianza kunitoka. Manake kwa lile kofi sikuweza kabisa kujikaza. Akasema nani nitakupiga zaidi hapo? Ili wewe demu wewe wa kuniita mimi mpuzi, mjinga, mpumbavu. Na huku hata mama yangu hajawahi kabisa kuniita sembuse wewe. Hebu kwanza toka nyumbani kwangu, umekwisha kuniharibia siku na kunichefua tayari. Nikamwambia sawa, mimi naondoka. Lakini utanikumbuka Ramson, nakuapia. Haki ya mama utanikumbuka nakwambia. Ah bwana wewe potelea pote wewe nenda bwana. Alisema Ramson. Na mimi sikutaka kusubiri. Niliondoka. Na huku mkono wangu ukiwa umeshika shavu. Kiukweli kofi lilikuwa ni kali na linauma vibaya, kiasi kwamba liacha alama ya vidole katika shavu langu. Na vile nilikuwa mweupe kabisa ndo vilionekana pasipo hata wasiwasi. Basi nikaweza kuondoka pale na huku nikiwa nalia. Yaani nilikuwa nalia tena kwa sauti, nalia tena. Hii kitu msikilizaji waisikie tu kwa kweli. Lakini ikikupata ndo utaelewa kwa nini mimi nalia kwa nguvu. Bwana we. Na hapo nilikuwa natembea na huku nalia mpaka nikaingia kwenye gari. Bado nilikuwa nalia tu. Guys, kilichoniuma sio kusalitiwa. Hapana, kwa kweli. Mimi nimezoea. Na ninaona kawaida tu kwenye swala zima la kusalitiwa. Lakini kinachoniuma ni nini? Mimi kupoteza muda wangu kwake. Yaani nampenda mtu ambaye ni kama napoteza muda kwake. Muda ambao sasa hivi mimi ningekuwa pengine mwasibu kabisa. Iliniuma sana. Na muda huo nilikuwa nalia huku naendesha gari. Nalia kama nimefiwa vile. Na kumbe mapenzi bwana, mapenzi konyo. Mapenzi shikamoo. Shikamoo. Kama wewe ndio mapenzi itikia. Sema marahaba. Basi bwana. Uwezo wa Mungu nilifika nyumbani. Kama mnavyojua, last born katika kudeka tena. Yaani nilishuka kwenye gari hata kabla hata haijasimama vizuri, nilikuwa nimekimbilia ndani. Kilio changu kilimshtua kila mtu aliyekuwa pale sebuleni. Mama yangu baada ya kuniona last born wake nikiwa katika hali ile, alinyanyuka na kuja kunipokea. Akaniambia, "Wewe Zuu, shida nini? Mbona kama unalia kiasi hicho?" Nikamwambia, mama, Ramson hakunifanyia hivi mimi.
Akasema wewe kakufanya nini tena? Yaani nilikuwa nalia na huko nalalamika kana kwamba mama ndio kanikosea. Baba yangu akawa ameamka sasa kwa hasira huko ninavyokuambia. Embu shut up wewe, tulia. Huu ndio ujinga ambao sitaki kabisa kusikia humu ndani. Yaani mtu unalia kisa mwanaume, yaani mwanaume tu. Hivi Zuu, mbona kama unataka kunifanya mimi nikupige? Ni babangu alikuwa amezungumza kwa hasira. Nikamwambia hapana baba. Kinachoniuma ni kupoteza muda wangu kwa Ramson na kumbe hakuwa hata na muda na mimi. Sasa badala ushukuru kwamba umejua ukweli hata kabla kupata hayo magonjwa ya zinaa. Na sidhani kama huwa unatumia kinga kweli wewe. Yaani umeachana na mtu kwa sababu umemfumania unashindwa ushukuru. Lakini unaleta upumbavu, unaanza kulialia tu. Embu usifike huko mume wangu. Mbona haya ni ya kuzungumza tu. Na kuzungumza na mtoto vizuri. Ana maumivu hapa alipo. Mamangu akawa amenitetea. Yaani mamangu ni aina ya wale wanawake ambao ni wapole mno. Ye hata nikitokea mimi nimemtukana kwa bahati mbaya ataumia, lakini sio kunigombeza. Hawezi kunigombeza sana. Lakini ila ukija upande wa baba yangu, bwana huyu ni mkali zaidi ya hata ya yule Idi Amin. Sema yule baba yeye alikuwa tu anajulikana kwa roho mbaya, lakini pia kwa ukali. Yule Idi Amin, hata babangu pia ni mkali vibaya mno. Sasa babangu naweza kumlinganisha kidogo na ukatili au ukali wa mzee yule. Babangu hapendi kuunga mkono upumbavu wa aina yoyote ile. Na ndio hili sasa la kuja nikiwa nalia hapa, ni kama nilijichanganya vile kwa mzee wangu. Akaanza, mtoto gani unazungumzia wewe? Yaani ni mtoto gani mama Zuu unayemzungumzia wewe? Jitu lina miaka 26 sasa. Unaliita litoto. Ana utoto gani huu? Eti wewe Zuu, nakuuliza wewe. Wewe ni mtoto? Hujui kuoga? Hujui kufua nguo zako? Haujui kusoma? Au labda wewe bado unanyonya? Nakuuliza wewe. Nikamwambia hapana baba. Sasa kinachokuuliza ni nini? Nikamwambia I'm sorry daddy. Sio zamani, ninachokuambia mimi. Hizo drama zako unazozileta humu ndani na kwamba ziishie hapa hapa. Nitakuja kukupasua siku moja kulialia tu hivyo kama litoto dogo wewe. Nitakuja kukukata masikio yako. Mbona mimi ukinitazama ni last born kwa mamangu na kwa babangu, lakini sijawahi kuwa kama wewe. Kama ningekuwa kama ulivyokuwa wewe, unadhani leo hii mimi ningekuwa wapi? Nisingekuwa na haya majumba wala hizo gari mnazozitembelea hapa. Hiyo yote ni kuwapambania nyinyi ili muwe mna maisha mazuri na sio kujilizaliza tu kama toto dogo. Haya, ukilia ndio utakuwa umesaidiwa na nani? Na machozi yako? Au utakuwa umesaidiwa sana? Hapana baba. Sasa hebu nenda huko, nisije nikakupiga bure, mtoto mdogo mpumbavu sana wewe. Toka hapa. Babangu alikuwa amechukia sana siku hiyo, na macho alikuwa ni mekundu vibaya ukimtazama. Lakini ile ananiambia nitoke pale sebleni, nilikimbia kama sina akili vizuri. Maana baba hachelewi kunilamba bakora. Hachelewagi. Last born leo nimekamatika. Ase, sikuwa na mtu wa kumlilia ili kumweleza matatizo yangu. Bwana, nilikuwa nimeingia zangu katika chumba changu, nikajifungia huko nikiwa nalia sana. Nililia sana ise, hakuna kitu kinauma kama usaliti. Narudia tena, usaliti unauma kwa yule mtu ambaye umeweka naye malengo ya kufika naye mbali. Then anakuja kuvuruga kiurahisi rahisi tu pasipo hata kuangalia kwamba utaumia kiasi gani. Alafu anasingizia shetani tukampitia. Sawa, ni shetani ndo kampitia, lakini kwa nini alikubali kiurahisi kiasi hicho? Kwa nini alikubali? Kwa nini nilikuwa nalia tu ndani mpaka inafika majira saa 8 hivi. Na kutokana na kulia kwangu kwa sana, usingizi ulinipitia pale pale. Nikalala sana siku hiyo. Nilikuja kuamshwa saa 1 hivi baada ya mlango wa chumba changu kugongwa. Ndipo nikaweza kuamka. Sasa hapo Nikajikuta uso wangu umevimba, ni mwekundu jumlisha na lile kofi we. Nilikuwa kama tomato. Nilikuwa mwekundu sana. Kwa nikaweza kuamka hapo nilikuwa na hasira sana za kusalitiwa, lakini pia baba kunigombeza. Nikaenda kufungua mlango, alikuwa ni Zolaya. Alikuja akiwa amebeba chakula. Nilisha kumwangalia tu dadangu yule. Nikisha nikarudi zangu kulala. Na hapo nilikuwa na hasira. Lakini hata ule udekaji wangu ndo kwanza ndo kama umeanza sasa. Nilikuwa naona hivyo. Ulastiboni ukaanza kurudi rudi. Wewe Lastiboni, amka ule. Amka bwana ule hapa. Nikamwambia dada, hebu toka chumbani kwangu. Na hapo nilikuwa nimezungumza kwa hasira. Akasema lakini Zuu, kumbuka hujala kitu toka asubuhi. Nimesema toka bwana, kwani wewe unielewi? Mama akasema kwamba nisitoke mpaka nihakikishe umekula. Toka lini mmeanza kujali kuhusiana mimi? Yaani baada ya kunigombeza hapo ndo mmeanza kunijali? Asa mimi nimesema toka hapa kabla mimi sijakupiga. Licha kwamba wewe ni dadangu, lakini hebu toka hapa. Mimi sitaki kukuona. Ondoka. Zuu, nimekwambia sitoki. Nikamwambia dada, utatoka utoki? Akasema sitoki. Nikamwambia kama ndio hivyo sawa, nitakuachia chumba, lakini pia na chakula chako tabaki nacho. Nilikuwa nimezungumza na kisha nikaweza kufungua mlango, nikatoka nje. Nikimwacha Zolaya akinitazama tu. Last born mimi. Hakuna kitu kilichokuwa kinanishinda hapa. Nikasema nitahakikisha kwamba naendelea kudekezwa. Yaani watakuja tunaomba msamaha, watanibembeleza nini na nini. Basi nikaweza kutoka mpaka nje hapo nikiwa naongozwa na hasira. Kisa baba kunigombeza, nikaweza kutoka nje kabisa ya geti. Nikasimamisha Uber, yani taxi pale. Nikawa nimepanda, na hapo kwenye akili yangu ya kwanza nilikuwa nawaza tu kwenda kwa yule mkaka muuza chips. Nikale chips zangu. Basi safari kaanza, njia nzima tukio la kumfumania Ramson na mwanamke mwingine, lakini pia baba yangu kunigombeza lilikuwa likijirudia sana katika ubongo wangu. Na hatimaye kwa uwezo wa Mungu nilifika vizuri. Nikamlipa dereva Uber taxi pesa yake vizuri, na kisha nikasogea hapo Musa Chips Point. Nilipomwona yule kaka, moyo wangu ulisikia raha sana ya ajabu, raha ambayo naweza nikasema sikuwahi hata kuipata toka niyajue mapenzi. Mapenzi ambayo kwa namna nyingine naweza kusema kwamba nimeyajulia kwa huyu Ramson. Yeye ndo ambaye amebahatika kabisa kuharibu usichana wangu. Na katika mahusiano yangu yote Ramson sikuwahi kabisa kufurahia naye tendo. Sana. Yaani nilikuwa kila nikishiriki naye basi ni lazima niumie, au wakati mwingine napata kuchanika. Na sijawahi kumchiti pamoja na kupitia hayo yote maumivu. Nilijua fika wanawake wengine nao wako kama mimi tu, so ni jambo la kawaida. Na mpaka sasa napozungumza sijui, na hata hiyo sijui kufikishwa eti kileleni au kwenda kumaliza haja, yani kufika kileleni, kwenda kutoa lile goli la mwisho, unamalizwa genye. Mimi ninachokijua ni kushindiliwa ule mdudu na kumia basi. Kwa hiyo yote nilikuwa nimeyasikia ya namna kama hiyo. Basi nilikuwa nimesogea kwa huyo mkaka, yeye alikuwa sake busy na wateja. Aliponiona kama amenichangamkia vizuri, mara oh, karibu sana sister, ya karibu jisikie upo nyumbani. Basi mimi nikawa nasikia raha kweli kweli kumuona huyo mkaka, namna alivyokuwa na tabasamu na zile fizi zake nyeusi, we nilikuwa namwangalia vizuri mpaka akaanza kujishtukia. Karibu sana, leo nikusaidie nini? Aliniuliza kama kawaida yake, na alinichangamkia sana kuliko ile mara ya kwanza kuniona. Ah, mimi leo sio mteja, lakini nimekuja tu kukusaidia kazi. Nilizungumza na huku kwa namna nyingine nikiwa na aibu kabisa. Maanake muonekano nilikuwa nao au muonekano niliokuwa nao na yale mazingira, eti nifanye kazi pale, watu walikuwa wananitazama tu, lakini watajua wao. Mimi kwa huyu kaka naona kama naanza kabisa kuoza. Namuelewa. Akasema unasema? Aliniuliza ni kama vile hakuamini. Nikamwambia samahani kama nitakuwa nimevuka mipaka, lakini nakuomba nikusaidie kazi zako kwa leo. Akasema kwa kweli dadangu, nafasi ndo kwanza zimejaa hapa, na hiyo pesa yako kulipa wewe mimi sina, labda uje kesho mapema tu.
Nikamwambia mimi sihitaji malipo, na kama ukitaka nitakulipa mimi. Nilikuwa nimezungumza na huku nikichukua sponge iliyokuwa hapo juu ya meza, nikaanza kufutafuta meza pale. Sasa yule kaka akawa ameishia tu kuniangalia, na kisha karudi na kuendelea kabisa na mapishi yake pale. Nisiwe mwongo, nilikuwa nikimwangalia sana na kusahau kwamba nina kazi nafanya pale. Oya, we Muse, huku kuna demu bwana amekuzimikia kinoma yani. Nikiona mtazamo muuza chips, kuna sauti nyuma iliweza kuzungumza. Nikageuka haraka haraka. Nikakuta alikuwa ni kijana tu, lakini kama mbaba sio mbaba, manake alikuwa ameharibiwa na pombe pamoja na sigara. Alikuwa ni mvutaji kama wa bangi, naweza nikasema hivyo. Mtoto yupi tena huyo kaka? Tena mie kwa watoto wazuri au asipitwe kabisa. Aliweza kuzungumza hivyo Musa, na huyo mkaka muuza chipsi akaweza kuuliza, na huku akiendelea kabisa kukaanga pale chipsi zake. Ndio nikajua anaitwa Musa, lakini sikupenda lile jibu lake kabisa tu kwamba kwa watoto wazuri hapitwagi. Sasa si huyu hapa bwana, we haumuoni? Yule mkaka tena akaweza kuzungumza. Ndio huyo Musa sasa akawa ameinua shingo kutazama huyo demo alikuwa anaongelewa ni nani, na kumbe nilikuwa naongelewa mimi. Mimi mwenyewe sikujua kama nilikuwa naongelewa mimi. Akanitizama hapo na mimi namtazama. Na kiukweli sikupenda kabisa aliposema eti kuwa pisi ndio pigo zake, yaani kwamba yeye ni mtu wa pisi kali. Kwangu mimi sikupenda kwa kweli. Umeone? Asa yule kaka tena akaweza kuzungumza akimwambia Musa. Musa akaacha hata kuniangalia, akaendelea kupika na tena hakumjibu tena yule kaka, akaendelea kupika pale. Basi mimi huku nilikuwa naumia sana. Laiti kama moyo ungekuwa unazipo, ungeingia na kuona namna nilivyokuwa naumia sana. Hata ule usaliti wa Ramson haukufika kiwango cha maumivu haya niliyokuwa nayo kwa huyu mkaka. Oya, nilikuwa nampenda. Yaani ilikuwa like it. E bwana, siku hii nilishinda pale nikiwa nafanya kazi kwa Musa, kwa yule kaka. Na kazi yenyewe haikuwa ya maana sana zaidi tu ya kutafuta tu meza na kuoshaosha sahani pale za huduma. Nilipokuwa nimemaliza akaweza kuniambia kwamba asante sana kwa kweli. Na hapo ikiwa ni majira ya saa 12 hivi za jioni, yule kaka Musa ndipo alipoweza kuniambia kwamba asante kwa huduma. Nikamwambia wala hakuna hata haja ya kunishukuru, mimi nimekusaidia tu. Akasema basi kama ni hiyo sawa, lakini siwezi kukuacha hivi hivi. Chukua hii hapa shilingi 2000 ikusaidie kama nauli. Akawa ameniambia na huku akinipatia shilingi 2000 ambayo ilionekana kuchakaa sana. Nikitazama ile pesa, sio kama nilikuwa nimedharau msikilizaji, kwa ajili ya ule uchafu wake, naweza nikasema hivyo. Nikasema hapana. Na kiukweli nilikuwa nimemwonea huruma sana ule mkaka. Nilikata ile pesa. Nikamwambia hakuna haja kunipatia hii pesa, weka nayo tu. Sasa kakangu akaniambia hapana bwana, kwa kweli hebu shika. Alisema na huku akinishikisha katika mkono wangu. Ikawa vuta nikuvute, vuta nikuvute. Mimi sitaki kupokea hiyo pesa, yeye anataka nichukue. Na sijui ilikuwa ni kwa bahati mbaya au makusudi yangu, maana nilijikuta kabisa nikitaka kuanguka. Na katika hali hiyo ambayo sikutarajia, Musa aliniwahi na kunidaka tukiwa katika mlolongo wa kuvutana pale. Na sijui wanaita nini Wahindi, ndio wanajua, maana ni mambo hayo. Lakini kupitisha mkono kiunoni kwa mwanamke, sijui anaita nini Wahindi, wanajua wao. Ili kupitisha mkono kiunoni mwa mwanamke, sijui anaita nini. Akawa ameniuliza haujaumia? Nikamwambia hapana, niko sawa. Nilikuwa nimezungumza, lakini ukweli kwamba nilikuwa nimeumia. Na mguu wangu uliteguka pabaya sana, huku kwenye paja juu juu huku. Na kama mnavyojua maumivu ya paja hanaga mpinzani jamani, mwe mnaelewa. Akasema hapana, kwa kweli hapa itakuwa umeumia, lakini unakataa. Nikamwambia sio kweli, hapana.
Sikuweza hata kumaliza kuzungumza. Nikabebwa na huyo Musa. Aliniweka katika kifua chake vizuri. Ebana, nisiwe mwongo, japokuwa alikuwa amevaa t-shirt, lakini ana makato makato katika tumbo lake. Wanaita zile six sijui nini zile. Nilikuwa naziona kabisa na hata kuzigusa gusa kwa mkono wangu. Basi akawa amenibeba, akanipeleka kabisa kwenye ofisi kake. Alikuwa na ofisi yake pale kazini. Ni kachumba fulani hivi, kamekaa vizuri, amepangilia vizuri, ingawa vitu vilikuwa vidogo. Basi akawa amenikalisha katika kiti na kisha akasogeza kasanduku ka huduma ya kwanza. Sasa mimi kwa akili yangu nikajua kwamba ananichua mpaka huku sehemu ambazo za juu kabisa katika mguu. Nikamwambia hakuna haja kufanya yoyote. Hata hivyo mimi sijaumia sana. Akaniambia umeumia, sema wewe hautaki tu mimi nikufanyie hivyo. Lakini basi sawa, mimi ngoja nitoke upate kujihudumia mwenyewe na kujichua. Baada ya kuniambia hivyo, akawa ameweka boksi pale chini lile huduma ya kwanza na kisha akatoka nje. Mimi sasa baada ya kuacha mule ofisini sikufanya chochote zaidi ya kutulia kama nilivyokuwa, lakini kwa bahati mbaya usingizi ulinipitia jamani. Nikawa nimesahau kwamba nataka kurudi nyumbani. Maanake kama unavyojua sikulala mchana. Nilikuja kuamka na kujikuta nikiwa katika chumba tofauti kabisa na kile nilichokuwemo. Kile chumba kilikuwa ni kizuri sana, kimepambwa vizuri katika mpangilio mzuri na kilikuwa kimependeza mno. Sasa katika kushangaa nikaona picha kubwa sana ukutani, na hiyo picha ilikuwa ni ya Musa. Mwamba alikuwa ni mzuri jamani, sio siri. Nilibaki na shangaa kile chumba, mara mlango ukafunguliwa. Aliingia Musa akiwa amejifunga taulo. Hivi nyie mnajua nilikuwa nimeshtuka kutazama pembeni kwanza, kwa sababu akili yangu iliwaza tayari nimekwisha kuingiliwa kwa lazima. Nilipitisha mkono kupeleka huko kunako ikulu ili kuweza kujua. Nilipotoa nikapata kunusa. Muda wote nikiwa naendelea kufanya hivyo, Musa alikuwa akiendelea kunitazama. Nilipohakikisha hakuna harufu yoyote, nikaweza kutulia na kujikuta nikiwa na aibu tena. Akasema, kwa hiyo kwa kunitazama ulifikiria kwamba mimi naweza kufanya hivyo? Anyway, amka uende nyumbani, usiku umeingia, alisema Musa, na kwa kifungua kabati la nguo na kutoa t-shirt. Nisiwe mwongo jamani, huyu kaka nguo zake zote zinampendeza na anajua kupangilia nguo kuliko hata akiwa kule kazini kwake. Nikamuuliza, kwanza hivi saa ngapi? Na hapo nilikuwa najitahidi kumtazama sana. Ase kaka amejipangilia vizuri, amepangika. Sasa kusema kwamba ni mashallah, Mungu alitulia kwa namna kuumba. Akaniambia ni majira saa 2 za usiku. Nikamwambia wewe, leo baba tena kunitwanga tena, na sijui nitamueleza nini, manake sasa siku hii kabisa kuchelewa kurudi kwa namna kama ile, hata siku moja nyumbani. Nikamka haraka haraka na huku nikifungua mlango. Musa akanisimamisha. Ase kwa kweli kwa wakati huo nilikuwa nimeweuka baada ya kusikia kwamba ni majira saa 2 za usiku. Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia si naenda nyumbani, au nataka nilale hapa? Akaniambia hapana. Asema sasa hivi usiku, alafu ukiangalia wewe ni mtoto wa kike, sio salama kabisa, kama unavyojua huu mtaa wa Uswahilini wauni ni wengi sana. Nikamuuliza, kwa hiyo wewe umenileta mpaka huko? Hata sijui hapa ni wapi, acha mimi niende tu, nitapambana nao. Nilizungumza na kisha nikawa nimefungua mlango. Asa Musa akawahi na kunishika mkono. Tukatazamana hapo. Sikufahamu kwa jina wala sijui unapotokea, lakini sitakuruhusu uondoke muda huu. Ikiwa kuna watu wameniona ukiwa na mimi, haya, ukipata kitu kibaya huko, mimi nitakuwa katika hali gani? Lakini hakuna cha lakini. Kama una simu wapigie nyumbani, wajulishe ama wakuijie, ila sio wewe utoke hapa, alizungumza Musa, na kisha kwa amefunga mlango na funguo akaweka kabisa katika suruali yake.
Binti mimi niko nimebaki tu hapo mlangoni, sielewi ninavyokuambia. Iko hivi, kubaki nataka, lakini nikikumbuka kwamba babangu ni Idi Amin Dada, nilikuwa najikuta natamani kabisa kwenda mwenyewe. Nikamwambia basi sawa, naomba unisaidie simu yako mara moja. Nilimwambia hata kuambishi. Ilikuwa ni smart kubwa tu na tena iPhone 15. Nikajiuliza ina maana kwa uuzaji huu wa chips huyu kaka ndo anamiliki simu kubwa kiasi hichi au kuna vingine anavyovifanya? Niko nimepokea pale ile simu, nikaandika namba ya dadangu Zolaya. Simu ikapokelewa na alipokuwa amenisikia tu akajua kwamba ni mimi. Akaniambia wewe Lastborn, uko wapi mpaka muda huu? Aliuliza. Na vile ilikuwa ni loudspeaker, hivyo Musa alikuwa amesikia, akaweza kunitazama kwa macho yale ya upendo. Nikakwepesha hilo jicho. Nikaangalia pembeni alafu nikawa nimeuliza. Nikamwambia baba yupo? Akasema ndio yupo. Kwani uko wapi? Na hii sio kawaida yako. Au upo huko Buza kwa yule mkaka muuza chips? Nikapunguza sauti. Na hapo najua Musa amekwisha kusikia. Maanake aliniangalia alafu akaguna. Nikabaki tu najibalaguza. Na hata neno la kuzungumza nilikuwa sina. Nikakata simu. Nikabaki nayo mkononi. Haya. Naomba nipate simu yangu. Maanake hata hujazungumza la maana hapo. Naomba simu yangu. Alisema na huku akiniomba simu. Nikanyosha, nikampatia simu yake. Nikamwambia kaka, asante, lakini mimi nitaenda nyumbani hivi hivi. Akaniambia, are you serious? Yaani uende nyumbani muda huu? Kwani wewe haujanielewa nilichokwambia? Nikamwambia nimekuelewa vizuri tu. Embu acha mimi niende. Yaani acha niende, kwa kweli tomorrow tutaonana. Nilisema mwanaume huyu wala hanaga hata mambo ya kumbembeleza mwanamke. Yaani nilishangaa tu anafungua mlango hata kabla sijamaliza kuzungumza, na kisha akawa amenipatia ishara ya mkono kwamba mimi nipite niweze kuondoka. Nikabaki nimetumbua macho. Namtazama tu mpaka alipozungumza kwa mdomo. Akasema unasubiri nini? Si upite? Alisema kwa hasira kidogo, basi nikaweza kupita. Najivutavuta tu pale, nilikuwa nimetoka nje hatua ndogo. Mlango ukabamizwa. Nikiangalia huku nako kuna giza. Kwa mbali taa ndo zinawaka. Kule giza, kwa mbali taa zinawaka. Nikaanza kuogopa bwana, narudi nyuma. Mpuzi mimi. Nilikuwa nimesimama pale, mara kuna kundi lilikuwa limepita pale. Kulikuwa kuna wauni wengi sana. Wengi mno. Nikaanza kuogopa. Nikaanza kujikuta nikigonga mlango kwa nguvu sana. Jamani nifungulie, akasema nini bwana? Sauti ya Musa kutoka ndani ikaweza kuzungumza. Nikamwambia nifungulie mlango please, wanataka kuni. Mlango ukafunguliwa, akanivuta ndani na kisha ukafungwa. Nikawa nimebaki napumua kwa kasi mno. Ni kama vile nilikuwa nimetoka kukimbia masaa marefu. Akanitazama hapo, nilikuwa napumua tu. Akachukua kikombe na kunichotea maji akawa amenipatia. Nikapokea nikaanza kunywa taratibu. Na kisha nikashusha pumzi, na hapo nilikuwa najilaumu sana, kwa nini sikumsikiliza huyu kaka? Angalia huko ndo mtani kwao. Na sijui hata nitamtazamaje jamani. Si ataanza kunilaumu. Nilikuwa najiwazia nikijua kwamba atanilaumu, lakini wala hata kuzungumza kitu. Akawasha pale gesi na kuanza kupika, na sikujua alikuwa anahitaji kupika nini. Mimi nilikuwa pembeni namwangalia namna alivyokuwa anapika, na huku nilikuwa natazama mazingira mule ndani vizuri. Yaani chumba kilikuwa cha kawaida, lakini kilipangiliwa vizuri kikapangika, na alikuwa amepanga nyumba ya huko Uswahilini. Basi bwana, mule ndani vilikuwa vitu vimejaa, vitu full, lakini vilikuwa katika mpangilio mzuri, jambo ambalo kwa upande wangu nilianza kabisa kuhisi mwili ukipata jasho. Hii ni kwamba alikuwa anapika, lakini pia kwa ndani vitu vimejaa, kuna joto. Nikamuuliza, samani, kwani humu ndani hamna feni? Akanijibu na huku akiwa amenitegea mgongo. Akaniambia ipo, lakini sasa imepata hitilafu kidogo. Kesho itabidi nipeleke kwa fundi. Kwani unahisi joto? Nikamwambia ndio, na kiukweli hata sijazoea. Akaniambia pole. Sasa itabidi ukaoge kwanza.
Nilimtizama na wala hakuonyesha kabisa hata kuhusu mimi, yakaendelea kupika. Nisiwe mwongo jamani, huyu mkaka anajua kabisa kupika. Yaani alikuwa anapika chakula kinanukia vizuri nyumba nzima. Nikabaki namtazama. Natamani aseme kitu lakini ndo hivyo. Yupo kimya. Nikamwambia sasa mimi nikaoge, kwani kuna bafu humu ndani? Nilimuuliza, akanijibu vile vile na kwa akiwa anaendelea kupika. Akasema lipo lakini sasa mpaka nje huko. Nikamwambia lakini sasa mimi huko nje mimi naogopa. Akasema mbona ulitaka kuondoka kwenda nyumbani kwenu ikiwa unaogopa? Niko nimekaa kimya. Akanigeukia. Alafu amebadilisha kabisa lile jicho. Akaweka lile jicho kwamba lile nataka usiku nipatie huduma. Si utakuwa unalielewa hilo jicho. Akaweza kuniambia kwamba kama unahitaji kuoga bafu lipo nje, lakini huko nyuma kabisa, nyuma ya nyumba. Alafu alitaka kuzungumza neno akawa amenyamaza na kugeuka kuendelea kupika. Sasa mimi naye sijui ni ushankupe, sijui ndo ulikuwa ulimbukeni uliokuwa unanisumbua sijui nini. Nikasema sawa, kwa hiyo sabuni ipo wapi? Kule kule bafuni au nachukua kabisa? Nikamuuliza. Akasema sasa unataka kwenda kuoga bila maji? Nikamwambia lakini maji si yapo bafuni au? Amekwambia nani kwamba maji yapo bafuni? Huku ni Uswahilini na sio huko shwani kwenu unapotoka. Okay, maji haya hapa katika ndoo na sabuni katika kopo. Nisubiri nimalizie hapa chapchapu nikupeleke bafuni kwenda kuoga. Bwana, niko nimetulia pale. Akapika hapo, alipomaliza akainjika sijui nini, alafu akaniambia twende. Na kwa amenisaidia kabisa kubeba ndoo ya maji. Na kwa mimi nimebeba kopo la sabuni. Akawa amenipatia mandala makubwa tu nivae mimi. Yaani kwa mbele marefu, kwa nyuma marefu. Kimguu kipo katikati. Nikaweza kumfuata. Tukapita huko huko nyuma nyuma, tukatokezea sehemu kulikuwa kumejificha kidogo. Mbele yetu kulikuwa kuna nyumba ya bati, lakini haikuwezekwa. Ndio nikashangaa baada ya kuambiwa kwamba hili ni bafu. Nisio mwongo, nilitamani kabisa kucheka bafu lile lipoje. Lilikuwa lina michanga tu kwa chini, alafu palikuwa pananuka mikojo sio poa. Bila shaka watu wanakuja kabisa kumalizia haja zao humo ndani. Hata hiyo hamu ya kuoga mzee, naweza nikasema kwamba ilikuwa imenikata. Nikamwambia tu turudi ndani. Akasema si uingie uoge. Akalazimisha, nikamwambia hapana, siwezi tena. Na hapo nilikuwa natamani kumwambia kwamba bafu ni baya, lakini huo mshipa kuanza kuzungumza nilikuwa sina. Akanitizama. Akasema sikia, ingia uoge ili ulale vizuri, maanake sasa huko Uswahilini huku kwetu kuna joto vibaya mno. Ingia uoge. Nikamwambia siwezi kutumia bafu kama hili, kwanza sijazoea. Akasema sawa basi twende. Tukawa tumerudi ndani. Akafika kwa amechukua beseni na kuweka hapo. Aliweka chini. Lilikuwa ni beseni kubwa tu, mtu anaweza kuingia humo ndani na likamtosha. Nikawa nimuuliza nini? Akasema si beseni au? Sawa ni beseni, la kazi gani sasa? Unatakiwa kuogea humu ndani, bila hivyo hauwezi kulala nyakati za usiku. Nikamwambia lakini nawezaje sasa nikaoga? Angali wewe mwenyewe uko hapa. Mimi nitatoka. Usifanye hivyo. Mimi kubaki humu ndani mwenyewe pia naogopa. Basi mimi nitaweka pazia kwa hapa mbele alafu uoge vizuri. Nikasema sawa. Akawa amenipatia bwana hilo pazia hapo, vitu vya kutumia, na kisha akawa ameingia chumbani, yani ikawa kama chumba na sebule. Baada ya kugawa pazia tu pale abaki kule aoge, licha kwamba ni chumba kimoja. Nikabaki pale na atazama ile maji, na hata sijui ndio kuoga gani huko jamani katika beseni. Ili haya mambo kwangu yalikuwa ni mageni, licha kwamba tushawahi kuoga sana katika majakuzi, yani maji si unakuta anajibadilisha, lakini sasa hapa bwana nilianza kujikuta kama nakuwa mtoto. Nakuwa mtoto. Basi bwana, niko nimekaa kimya kama dakika mbili hivi. Kuoga siogi, na hapo nilikuwa na wasiwasi sana. Yaani kuoga na mwanaume yupo ndani. Mbona kama sio rahisi.
Licha ya kwamba nimekwisha kukutana na mwanaume ndio, sina usichana mimi. Nikawa nimetoa nguo zangu pale, nikawa natetemeka kweli kweli. Nikaziweka hapo pembeni. Jumlisha sasa na kijinguo ambacho nilikuwa nimekivaa ndani. Nikakitoa, nikaweka huko huko. Nikamwambia, kwa hiyo hapa naanza kuogaje sasa? Nilimuuliza na huku yeye akiwa chumbani, yani katika chumba kingine. Tumefichwa na pazia tu. Hebu nicheke kwanza eti chumba. Anyway. Hebu tuendelee. Akasema sikia, mimi nitakuwa nakuelekeza hapa namna ya kuoga. Nikasema sawa. Akaanza kunielekeza na hapo sijui nijimwagie maji. Nikafanya hivyo, nikapaka sabuni kichwani vizuri. Sikuwa napenda kusuka. Nikapaka na kisha nikaanza kujisugua vizuri pale. Nimejisugua mwili wangu vizuri we. Navumilia hilo povu. Akaniambia sasa chota maji katika ndoo, jimwagie. We kimbembe sasa kikaanzia pale. Sikumbuki ndoo sehemu ilipokuwa. Nikawa nazunguka zunguka tu katika beseni. Nikaamua kufumbua jicho moja, maanake sabuni ilikuwa imenitamalaki kabisa katika uso, ili nione ndoo ilipo. Ni kama nilikuwa nimejichanganya jamani wakuu. Maanake sabuni zilikuwa zimeniingia vizuri katika macho. Na hata sijui hii ni sabuni gani ambayo ilikuwa ni kali kiasi hicho. Ase, nilijikuta nikipiga kelele walai. Mnisamee tu mimi msikilizaji, kwa ya mambo ya kuoga kwenye mabeseni siwezi. Kwa kama mtoto mdogo nimepotea mimi kama Mbosso naogeshwa katika mabeseni? Hapana. Akawa ameniuliza shida nini? Aliponiuliza Musa, nikawa nimemwambia sabuni huko naumia na niumiza machoni. Akawa amekuja pale kinyume nyume tia ameficha macho, anatafuta sehemu ambapo jagi lilipo bwana. Yaani huyu shetani jamani waga hayuko mbali katika haya mambo. Na kama amekusudia uzinzi ufanyike, huwa anakusudia kweli. Na kuyashinda haya majaribu huwa ni vigumu sana. Basi bwana, mimi nilikuwa nasumbuka sana kutafuta hiyo ndoo ya maji. Sasa bahati mbaya nilikuwa nimeteleza humo kwenye beseni. Nikaanguka chini kama mzigo pu. Musa alisikia bwana kishindo kile kwa haraka haraka, si ndio akawa amegeuka. Salale. Si akaweza kuniona bwana nikiwa hivyo hivyo na kufuli langu tu. Sema huyu ni mwanaume muungwana sana. Akawa ameamua pale kunisaidia kunyanyuka hapo, na kisha akachukua jagi la maji na kunimwagia maji usoni, nikawa nimenawa. Ndo akili sasa kama zikaanza kuja baada tu ya kuhisi kwamba niko vile vile kama nimetoka kwa mama kipindi bado mdogo. Na Musa yuko mbele yangu. Nikataka sasa kugeuka, pengine kugeukia huko pembeni, nikawa nimeteleza tena. Si mwamba akawa amenidaka. Nikiwa hivyo hivyo kama nilivyokuwa nimekuja vile duniani. Sasa kwa bahati mbaya katika kunishika alinikamata kalio bwana. Na hapa kwa kweli shetani aliamua kabisa kufanya yake, maana nilijikuta nikibadilika katika swala zima la pumzi. Musa naye mwenyewe sijui alikuwa amekwisha kuanza kabisa kutoka katika reli, ndo sijui. Maana alianza sasa kunikamata bila mpangilio wa kweli. Basi na mimi nilikwisha kuanza kumpenda Musa. Nilimwaga uteo wa kutosha kabisa katika kile kibompoli cha kwangu mimi. Akawa amenibeba, alinipandisha katika uwanjani pale tukaenda kucheza mpira. Bwana msikilizaji, hebu bwana tusizungumze haya mambo mengi, manake hata mimi bwana mkubwa amekwisha kutuna vibaya mno huku nilipo. Sasa Musa akaanza bwana kunipatia huduma ya kwanza kama hana akili vizuri, na alikuwa amejaliwa. Ile siku nilijisikia kweli amani. Nilijua raha iko wapi. Niliimba kila aina ya nyimbo mpaka nilijikuta kabisa nikizungumza kiini. Musa alikuwa anajua sana sana. Alimaliza lile zoezi au tulijikuta tumemaliza. Naogopa sana kuzungumza msikilizaji, manake Azee bwana, hii siku mechi ilikuwa ni kali sana, mtanange ulikuwa ni wa kutosha. Yaani kila mtu alikuwa hataki kabisa kushindwa. Zilipigwa dakika 90 na zile za nyongeza zikaweza kuisha, ikaja extra time nyingine tena nayo ikakatika. Ndio tukawa tumefika tamati katika ile zoezi. Yaani kila mtu alikuwa hoi bin tabari, alikuwa amechoka kule kweli. Mimi ndo kabisa. Hata ule uwezo wa kusogeza mguu nilikuwa hata sina. Lakini hata hivyo nilikuwa nimefurahia sana. Baada ya ule mtanange mzito, sasa ndo kama akili zangu zikaweza kurudi. Kumwangalia Musa siwezi. Lakini niliona utofauti katika uso wa Musa. Alikuwa ni tofauti sana kuliko hata hapo mwanzo. Akanitizama lile jicho la upendo kabisa. Akanisogelea mpaka katika sikio langu. Na huku akinitazama machoni. Akaniambia asante. Moyo wangu ulifanya paa kwa sababu ya kunishukuru. Alafu mbona kama kiurahisi hivi, yani kama nimejirahisisha sana kwa Musa. Nilijikaza nikamtazama, nikisha nikamuuliza, asante nini? Akasema, bana wewe ni chocolate. Yaani wewe siwezi kuendelea. Nilijikuta nikitamani sana kupakwa zile raha za kusifiwa chini tu. Nadhani mnazijua. Mimi nilibaki natamani kabisa atakulia, ama nicheke, ama ninune. Hivyo basi ikabidi mimi nikae kimya tu na huku kabisa nikizungumza kwa aibu, ama nikimwonea aibu kubwa sana huyu mkaka. Musa bwana, acheni tuitwe Musa. Anajua, alafu anajua tena. Na vile anajua kabisa kutumia kitu chake vizuri, nampatia maua yake kabla hajafa. Na sio lile lipuzi Ramso. Hata kuna nili halikuwa halijui vizuri. Yaani siku bwana naweza nikasema kwamba nilimwona Ramson ni wa kawaida sana. Lakini pia nikajiona kwamba ni mjinga sana kutoka naye. Kwa hiyo siku hii msikilizaji, nililala vizuri. Bwana akawa amenimwagia maji pale. Akanichum. Sasa nikasema alizidi kabisa kunimaliza akili yangu Bwana Musa. Baada ya hapo nilijipaka mafuta na yeye akiwa ananisaidia. Mungu nifundishe kunyamaza kwa kweli. Maana naweza nikayazungumza mambo mengi sana. Basi bwana, tukaweza kulala hapo tukiwa tuko katika mapozi fulani mazuri kweli kweli ya wapendanao. Na asubuhi na mapema niliamka na kukuta mwamba ndio tayari yuko pembeni yangu akinitazama. Na tena kwa yale macho ya upendo mkubwa. Na mimi nikafumbua jicho nikaweza kumwangalia. Nikaketi, akanichum katika paji la uso. Yaani wodi ya mapenzi kwangu ilikuwa ni mageni kabisa. Na sikuwahi kabisa kufikiria kwamba nitakuja kulazwa katika wodi hii. Yaani unalala ukiwa una mabusu, unaamka unachumiwa. Na kwa kweli naweza nikasema kwamba hana baya. Yaani kunichum kumekuwa kama mshahara. Na wallahi ningekuwa tajiri kabisa kwa hiyo siku ambayo haijamalizika hata masaa 24. Tayari nimekwisha kuoga machum kama yote kama mvua. Na vile nilikuwa napenda sasa yaani yeye anichum. Na nikasema Mungu asante kwa kunikutanisha na huyu mkaka. Mimi nampenda sana kwa kweli. Asije kuja kuniacha kwa sababu nitakuja kuteseka sana. Aliponitazama kwa amenisalimia akaniambia umeamkaje wife? Nikamwambia Na alizungumza sauti nzito ila bass kabisa na tena ile tamu. Akanisemesha. Nikamwambia salama tu sio. Alizungumza na hapo nilikuwa nachengesha uso kwa kutazama pembeni. Alinitazama akaniambia kwamba unanipenda. Aliniuliza, nikabaki namwangalia tu. Kumjibu ndio siwezi. Akaniuliza tena kwa mara pili. Mimi kimya, akaona niache tu. Akaniambia amka basi, nimekuandalia kifungua kinywa. Kwa kweli nilikuwa na njaa sana, jumlisha na namna nilivyokuwa nimegeuzwa usiku. Sio siri njaa nilikuwa nayo. Niko nimeshuka, akawa ameniambia kwamba nikaoge kwanza, na hapo nilikuwa nimechoka, kumbuka lile bafu baya. Hata hiyo hamu ya kuoga sikuwa nayo. Nikamwambia mimi siwezi. Na kitu kingine bafu lenu mimi siwezi kabisa kulitumia. Wala kutaka kunilazimisha kwa ameandaa hapo maji kama jana. Si unajua tena penzi jipya jamani. Ili liendelee kukomaa ni lazima tu mambo kama haya yafanyike.
Akawa amenikalisha katika sofa. Akaanza bwana kunipatia chakula baada ya kutoka kuoga. Huyu Musa namuona kama anataka kunifanya mimi nisahau kwamba nina wazazi. Na pengine wana wasiwasi sana kuhusiana na mimi, maana sijarudi nyumbani. Basi nikala pale nikashiba. Nikamwona yeye hata hali, nikamuuliza mbona wewe hauli? Akasema yeye muda wa kula bado, niko nimeguna. Na kisha nikanyanyuka hapo nikataka kwenda nyumbani. Nikaangalia familia yangu. Nikamwambia Musa, mimi nataka kwenda nyumbani mara moja. Akaniambia sawa. Na hapo alikuwa amenijibu kwa mkato tu. Binafsi sikupenda. Nikatoka zangu nikiwa sina simu, nikaondoka zangu mpaka nyumbani. Nikiwa na hasira kweli kweli, nikapanda zangu Uber ili nisogeze nyumbani. Kwa uwezo wa Mungu nilikuwa nimefika nyumbani salama. Sasa picha linaanza, nimeingia tu ndani na kuta mama pamoja na baba wamelala pale sebuleni. Kwa kweli nilibaki katika mshangao. Ikanibidi mimi nipite kwa kunyata ili niweze kuingia chumbani kwangu pasipo hata wao kuniona. Nikaanza kunyata. Na hapo natembea kama vile kinyonga. Nimepiga hatua mbili tatu nikasikia sauti ya baba ambayo ilinifanya mimi nishtuke. Nikasikia Zulfa. Nikasema leo baba kaniita kwa jina kamili, Zulfa. Nikasema be. Nilitikia na huku nikiwa bado kabisa nimempa mgongo. Akasema unatoka wapi muda huu? Nikageuka sasa. Na hapo nilikuwa natetemeka mpaka maini jumlisha na bandama humo humo. Nikamwambia I'm sorry daddy. Nilianza kuomba msamaha. Akasema nimekuuliza umetoka wapi? Masuala ya msamaha yanaingia ajabu. Nikamwambia nilikuwa kwa rafiki yangu tu baba. Nilisema na huku nilikuwa natetemeka kule kwele. Akasema ulikuwa kwa rafiki yako? Nani alikupa ruhusa kutoka hapa nyumbani pasipo hata kuaga? Nikasema lakini embu tulia wewe, shut up. Baba alizungumza kwa hasira. Na kisha alinitandika kofi ambalo lilimfanya hata mama yangu ashtuke. Lakini pia na mimi kuhisi kichwa kinaniuma. Kwa kweli katika siku ambayo baba alikuwa amechukia sana ni siku hiyo. Yaani nilipigika sana siku hiyo. Na kila nikijaribu kujitetea sikuweza kabisa, pigwa pigwa sana. Na hata mamangu alikuwa akijaribu sana kunitetea lakini wapi. Nikapigika haswa last born mimi. Niligeuka na kuwa nyanya tupu. Nililia sana hii siku. Na hata sijui baba alifikiria nini kunipiga kiasi kile. Na umri wangu huu miaka 26. Nikasikia, oh, mjinga sana wewe. Na kesho ndoa. Hakuna cha nini hapa. Na kutafutia mwanaume huko akuoe tu. Ukatulie katika ndoa yako huko. Nikamwambia lakini baba mi bado. Wewe hebu kaa kimya, shut up. Eti bado mdogo. Mdogo unatoka nyumbani pasipo hata kuaga. Hujui kwamba sisi leo tumelala sebuleni kwa ajili yako. Mbwa ametumaliza, ametutafuna. Yote hii ni kwa sababu yako. Alafu kiurahisi rahisi tu eti unataka tukuache hivi hivi. Nakwambiaje? Kesho ndoa. Wewe utake usitake utaolewa. Vizuri, mtoto wa rafiki yangu anatafuta mke wa kuoa. Nitamwambia huyo mke kashapatikana hapa nyumbani kwangu. Nikamwambia baba, tafadhali binti yako mimi usinifanyie hivyo baba. Hebu wewe funga kabisa hilo bakuli lako lililokaa kama tundu la choo. Unajua leo umefanya nini? Umefanya nini kule? Kisa kukugombeza tu jana. Hapo unatununia kabisa, unadhani sisi hapa ni watoto wenzio. Sasa basi, ndoa ipo pale pale. Na kama unavyojua mimi amri zangu ni lazima. Baba alikuwa amezungumza akaweza kuondoka. Nilikaa chini pasipo hata kupenda, nikazidisha kilio na kama mtoto mdogo. Na sijui Mungu kwa nini alikuwa ameniumba na bezi. Maana mimi nina bezi kweli kweli. Na sijui hata kubana sauti eti toke kama binti. Samahani baba. Ilikuwa na samahani baba. Sasa kama nikilia, mbezi wangu ulikuwa unatoka kama simba na nguruma. Nikasema please mama, mwambie baba mimi sitaki kuolewa, nione huruma mama, mimi kuna mwanaume nampenda mama please. Na hapo nilikuwa namwambia mama na huku nalia. Akaniambia Zulfa, hebu nyamaza basi. Mimi nipo hapo sawa. Nitaongea na baba yako. Hiyo ni hasira tu. Unanielewa? Ni hasira tu za baba yako. Nikamwambia sawa mama, basi fanya hivyo.
Mamangu akaweza kunisaidia pale kunyanyuka na kwenda kunichemsha maji ya moto. Baba anajua kabisa kupiga jamani, kwa kweli asi. Mwili ulikuwa unaniuma sana. Basi baada ya kukandwa pale na maji ya moto nikaweza kulala. Ndo akili kama zikaanza kunijia, nikaanza kumkumbuka Musa muuza chips. Namna alivyonitumikisha pale katika uwanja wa 6 kwa 6 kwa usiku ule. Mwili wangu ukaanza kubadilika tena. Najua utakuwa unaelewa msikilizaji. Basi bwana, zilipita kama wiki mbili hivi nikiwa mtu wa kukaa ndani tu muda mwingi. Na muda huo upande wa ndoa wala haikuwa ndoa, baba alikuwa akinitisha tu. Kwa hiyo katika hizo wiki nilikuwa nikiugusa majeraha yangu katika mwili, manake sikutaka kabisa kwenda kwa Musa nikiwa hivi. Ikiwa ni siku ya Jumatano, na siku hii nilikuwa nimemkumbuka sana Musa wangu. Nilitamani sana kwenda kumuona. Na vile nilikuwa napajua nyumbani kwake na kwenye biashara yake nilikuwa napafahamu, hakukuwa na haja ya kuulizia. Basi kweli nilikuwa nimeomba wazazi wangu ruhusa, wakaniruhusu na wakisisitiza niwahi kurudi nyumbani. Nikaenda kujiandaa. Na hapo nilikuwa nafurahia kweli kweli. Najua kwamba Musa akiniona ni lazima afurahie. Kwa nilikuwa nimejiandaa pale na kisha nikavaa kawaida tu, sikutaka hata kwenda na gari yoyote ile. Hivyo basi nilikuwa nimechukua Uber mpaka kazini kwake. Nikakuta ule mdogo wake mwenye ushoga mwingi mwingi ule nani Ima sijui. Nikasikia karibu, yani kalegea huyu mtoto. Alinikaribisha kama kawaida na kuzungumza kama mwanamke. Aise, mimi alikuwa ananikera, lakini sikuweza kumwambia. Nikasema asante, ila mimi sio mkaaji kivile, namhitaji bosi wako. Akaniambia, mbona mimi sina bosi hapa? Nikamwambia sikia, si kuna mkaka anaitwa Musa. Kwani nani yako? Akasema, oh, yule ni brother wangu, tulikutana tu katika mishemishe zetu. Nikamwambia, ah, ko hapa nani mmiliki wa hiki kibanda? Akasema ndo mimi hapa. Nikasema, hey, wewe vipi wewe? Yaani unamaanisha nini? Akasema, wewe sema kama haunielewi, hebu jaribu kuulizia kwa watu kwamba mmiliki wa hapa ni nani. Nikasema nitaaminije sasa, kwa sababu hili jina ulioandika hapa ndo jina la huyo Musa. Sasa unaposema banda hili ni la kwako, mimi nitakuelewa kweli? Akasema, ah, kumbe unamsemea Musa. Oh, yule pale anakuja. Alisema na kwa kinyosha mkono upande wa pili, nikamwona Musa bwana akiwa anakuja akiwa ameongozana na mwanamke. Moyo wangu ukaanza kwenda mbio. Sio mbio, kasi yani. Kasi ya kumdundo sio mdundo. Yaani ulikuwa hauna hata mwelekeo kabisa. Nikawatazama hapo akiwa anakuja, wakiwa wanacheka, alafu yule dada akicheka kabisa ni lazima amlalie Musa begani. Sasa mimi ndo kwanza nilikuwa nazidi kuumia. Nilishindwa kujikaza, nikawa nimepiga hatua kubwa kubwa tu kwa lengo la kuondoka pale ili nikalilie huko kombe la safari. Lakini Musa akawa ameniita. Mimi huu ulastiboni wangu utakuja kuniponza. Imagine na kuleta mpaka huko kwa ile Uswahilini. Basi hata sikusimama hapo. Wivu umenikamata kweli kweli. Yani kwa nini azungumze na yule dada? Na yule dada kwa nini akicheka mlalie? Akawa amenifuata mimi nikiwa natembea kuelekea huko nyumbani kwake. Na hapo nilikuwa nataka akaninanili, akanibamize huko chini, akanibamize. Manake nilikwisha sasa kukumbuka ile burudani ile siku. Mjinga mimi. Nikasikia, oh, waifu. Waifu wewe simama basi nikwambie waifu. Mimi nilikuwa natembea, najua tu kwamba hanijui. Hanijui kwa jina. Na penzi limeanza kabisa tukiwa hatuaminiani, inaweza nikasema hivyo. Wala hatujuani majina. Akawa amekuja na kunitangiza kwa mbele na kisha kanizuia kwa mkono wake mmoja. Mkono mwingine akaweka ukutani. Nikamuuliza unataka kufanya nini? Akasema kwa nini na wewe unakimbia? Kwa nini unanikimbia? Nikamwambia hivi, hata kama ingekuwa wewe ungeniona mimi na mwanaume mwingine ungejisikiaje? Ah, lakini mimi sijui kama unanipenda. Nikajibu kwa hasira, ndio nakupenda na sijaanza leo kukupenda, toka zamani mimi nakupenda. Akasema unamaanisha? Akawa ameniuliza Na kwa akiwa ananisogelea kabisa na kutaka kusikia, yani kama vile hakuwa naamini nilichokuwa nakizungumza pale. Aliponiuliza kwa ukaribu kabisa, ndio kama akili zangu zikaanza kurudi. Nikajikuta najisikia kama aibu, hata kumjibu nikawa nimeshindwa. Akaniambia, niambie basi kama unanipenda kweli. Alizungumza kwa ile sauti ambayo akizungumza mimi huwa sichomoi. Na sijui hata niseme nini nikamwambia. Maana nilishindwa kabisa hata kuendelea kuongea. Nikabaki kimya, akawa amenibeba hapo. Nikamwambia hebu nishushe. Akanitizama yupo kimya tu. Hata nijibu. Nikaona akiwa ananipeleka kule kule alipokuwa amepanga. Nikamwambia Musa, please bwana, nakuomba nishushe. Akaniambia wewe si hautaki kuniambia kama mimi unanipenda? Nikamwambia bwana, mimi nakupenda. Hebu nishushe basi. Wewe hauoni watu wanatutizama tu. Wataenda kumwambia babangu mimi huko. Kusikia baba akawa amenishusha. Na kisha akapiga hatua mbili tatu kuondoka, mimi nikawa nimemwahi. Nikamwambia sasa unaenda wapi? Akasema kwani ulitaka mimi niende wapi? Nikamwambia mimi nimekuja kwa ajili yako ujue. Akawa amesimama kwanza na kuniangalia. Narudia tena msikilizaji, huyu kaka ni mzuri kwa kweli. Natamani hata kumuona mama yake kizaa chema. Akasema sure, umekuja kwangu? Nikajibu kwa aibu. Nikamwambia ndio. Akaja karibu yangu akawa ameniambia, Zulfa. Aliniita. Ndio nikashangaa jina langu amelijuaje. Nikamuuliza, umenijuaje? Akasema mimi nakujua toka zamani mbona. Nikaguna, mimi nakupenda sana Zulfa. Nakupenda mno zaidi hata ya kidogo tulikuwa tumesikia mnafanya nini hapa? Ilikuwa ni sauti ya mdada akizungumza kwa sauti ya juu sana, lakini pia ile yenye ukali. Na katika kumwangalia vizuri nikawa nimekumbuka kwamba ndio yule aliyekuwa ameongozana nani na Musa. Nikimtazama Musa alikuwa bado amezubaa. Hana hata mpango wa kuniachia, maana alikuwa amenishika. Yule bidada alikuwa amekuja mpaka pale tulipokuwa na kutuangalia kwa zamu na kwa namna Musa alivyokuwa amenikamata. Kwa hiyo Musa, huu ndio ujinga wako, si ndio? Ujinga gani ambao unaongelea wewe? We hauoni kama niko na mke wangu hapa? Huna hata aibu, unakuja tu na kuanza kubwabwaja majambo yako. Ah, Musa, umekuwaje baba? Vipi kuhusiana na mimi lakini? Musa akanitazama mimi. Na hapo msikilizaji, roho yangu ilikuwa inatamani aseme kwamba mimi nampenda sana Zuu na nampenda sana. Lakini sijui atasema nini, manake sasa yule dada naye mwenyewe alikuwa ni mrembo hatari. Akanitazama mimi hapo. Akamaliza. Akamtazama na yule bidada. Wakati huo yule dada alikwisha kuanza kulia kabisa. Mara Musa, usinifanyie hivyo tafadhali. Kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali sana Musa wangu. Nikasema shut up. Na tena funga mdomo wako. Kama tumetoka mbali, mbona uliniacha? Na tena uliniacha wakati ambao bado nakutegemea. Nei, ukaona haitoshi ukaje kunitukana wewe na huyu mwanaume wako. Alafu sasa hivi unathubutu kusema eti kwamba mimi unanipenda. Hivi hauoni hata aibu kuzungumza huo unafiki wako hapa? Sasa basi, huu unayemuona hapa ndo mama watoto wangu. Ndo ninayempenda kuliko hata kitu chochote kile. Lakini pia nikwambie tu, unavyomuona hapa ana ujauzito wangu. Soon nitaitwa baba. Macho alinitoka msikilizaji. Kwa nini kasema kwamba mimi nina mimba? Au atakuwa anamtishia tu huyu demu wake? Wakati ukiwa unazungumza hivyo, mimi nikaanza kabisa kupiga hesabu za haraka haraka. Siku ambayo nilikuwa nimetoka katika mzunguko wangu, na siku ambayo nililala na Musa, nilikuwa katika siku za hatari, na ndio maana kasema kwamba nina ujauzito wa kwake yeye. Lakini mbona kama mimi sijui, yamejuaje? Nikabaki natetemeka. Napo sijui nitajielezaje nyumbani, nitasemaje ili baba apate kunielewa. Maana nilikuwa natetemeka sana mpaka naye mwenyewe akaniona. Akaniambia, vipi mke wangu? Aliponiuliza wakati huo, yule dada alikwisha kuondoka. Nikamtazama Musa, na hapo nilikuwa natamani kulia kabisa, kila nikikumbuka kipigo nilichopewa na baba ile siku. Na huu ujauzito si ndio ataenda kuniua mimi? Akaniuliza, mbona kama unataka kulia?
Nikamwambia ni lazima nilie kwa sababu babangu ni mkali sana. Na vipi akijua kama nina ujauzito, nitakuwa katika hali gani mimi? Akasema sasa ndo ulie jamani. Nikasema wewe unasema tu baba ni mkali sana. Ile siku nimelala kwako mimi alinipiga ujue. Lakini mbona kama mtoto ni baraka. Mimi nitalea mwanangu na hata usiwe na wasiwasi. Sawa mamangu. Lakini mimi naogopa mimi nitaenda kupigwa nyumbani. Hata usiwaze. Usiwaze. Musa kujibu akawa amenibeba. Na hapo nina uhakika kabisa kwamba ujauzito ulikuwepo kweli. Na pengine una wiki moja na siku kabisa. Basi akawa amenibeba mpaka kule alipokuwa amepanga. Akawa ameniingiza ndani kabisa. Alinikalisha uwanjani kwake pale katika 6 kwa 6 na kisha akawa amechukua kiti na kuketi mbele yangu akiwa ananitazama. Akaniambia Zulfa. Nikaitika be. Akaniambia asante sana na hata sijui nikushukuruje, lakini wewe ni kama baraka kwenye maisha yangu. Sijawahi kupenda na hata siku moja sikuwahi kabisa kufikiria kwamba ipo siku nitampenda mwanamke. Lakini toka nikutana na wewe, jambo ambalo limekuwa la kwanza ni kukupenda. Na mambo yamekuwa tofauti kabisa na matarajio yangu, kwa sababu sikutegemea. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wewe ndio umebadilisha maisha yangu. Ni story ndefu ambayo nikikusimulia kwa upana zaidi itachukua muda mwingi sana. So kwa sasa nakuomba niishie hapa. Lakini kutoka ndani ya moyo wangu mimi nakupenda sana. Na natambua kwamba nitaendelea kukupenda na hakuna kitu kitakachonibadilisha. Niko tayari kuwa baba wa huyo mtoto na nitampenda sana kama ninavyokupenda wewe mama yake. Nikacheka kwanza, manake furaha yangu ni kuona Musa anakubali kulea ujauzito au kulea mimba. Kitendo cha kusema kwamba amekubali, mimi tena nikacheka meno 32 yote nje. Akawa ameniambia kwamba nyumba basi pumzike, manake sasa najua utakuwa umechoka. Nikamwambia hata wala mimi sijachoka. Ni vile tu mwanao amekumisi. Akaniambia kweli? Nikamwambia ya. Na tena alikuwa ananiambia kwamba nimpeleke kwa babake na ndio nimekuja, haya kazi kwako kumbembeleza. Ah, hakuna chochote hapo. Wewe itakuwa ulikuwa umemisi michapo tu. Nikamwambia wewe umejuaje? Ah, anyway bwana. Acha mimi nitie dozi. Alisema na kisha kwa amenisogelea. Kwa leo mnisamee msikilizaji, siuelezi sana maana sasa mmekwisha kuzoea. Mimi niwe naambia tu ya kwangu, alafu ya kwenu mimi siwajui. Kwa hiyo siku hiyo nilishinda na Musa wangu, tulimwekea mtoto wetu masikio na kumwongezea mikono. Majira saa 10 hivi niko nimerudi nyumbani niko na furaha sana. Lakini pia uso wangu ulijaa nuru. Picha linaanza, nimeingia tu ndani na kutana na ugeni wa maana kweli kweli. Na huo ugeni ulikuwepo ni wa watu wazito, akiwemo mwanamama na mzee mmoja hivi. Lakini pia alikuwa kuna mwanamke mwingine alikuwepo pale. Niko nimeingia ndani na hapo sina amani kabisa. Najua kwamba nimekuja kuchumbiwa. Niko nimepitiliza mpaka chumbani kwangu. Kila nikimkumbuka Musa wangu basi roho yangu ilikuwa inaniuma kweli kweli. Naanza kulani kwa nini wamekuja kunichumbia hawa, sio nini na nini na nini. Basi nikaingia chumbani kwangu nikajifungia mlango kwa ndani na sikutaka kabisa usumbufu. Bwana, nikiwa ndo kwanza nimeingia ndani, mara mama huyu hapa, mlango ukaweza kupigwa. Wewe Zuu, wewe Zuu, embo fungua mlango wewe mtu, fungua kwanza. Nikamwambia mama, lakini si nimepita hapo hapo tu muda sio mrefu, mbona wewe haujaniita? Akasema embo wewe acha bwana kunipanda kichwani. Ulitaka mimi nikuite na hao watu vipi? Embo fungua mlango. Nikaona siwekezi. Nikaweza kunyanyuka pale nikaenda kufungua mlango. Mama akaingia ndani. Nikamwambia mama, kwani kuna nini? Akasema utajua tu huko huko mbele kwa mbele. Nikamwambia lakini mama, mnataka kuniwezesha, kuna mwanaume mimi nampenda na yupo tayari kunioa hata sasa hivi. Mtoka bwana hapa tunajua. Alisema mama, wacha mimi sasa macho anitoke. Anajua wapi? Kama sio kuniozesha tu kwa mizee mizee mimi. Mwisho aje kunifia wakati wa show. Maisha yenyewe bado haya hapa ni matamu. Licha kwamba ni mafupi, aje nifie mimi nibaki mjane bado mapema.
Na vile mimi napenda mechi zenye nguvu kweli kweli. Sasa hao wazee kwangu mimi watanisaidia nini? Nikamwambia mama, nilimuita na hapo nimepanga kumwambia ukweli kabisa. Sitaki kuozeshwa mimi kwa wanaume wengine ambao eti wao kama familia wamechagua. Mimi sitaki. Nikamwambia mama, akasema bwana mimi nishakwambia tunajua. Ya nini kusumbuana tena? Nikamwambia lakini mama sasa huyo mwanaume wewe unamjua? Namjua. Au unataka niseme mpaka jina? Nimtamkie mpaka jina ndo uamini? Nikamwambia yes. Sema mama. Si Musa. Huyo mzee uzao unampeleka pabaya. Sasa anajua ni Musa sawa, lakini kina Musa wako wengi. Nilianza kujiwazia. Nikamwambia mama, wewe umemjuaje? Afu kuna Musa wengi mbona? We binti wewe, hebu nitoke hapa. Wewe unadhani mimi simjui yule Musa, nani Musa Musa Chips ambaye anafeki maisha? Unadhani sijui? Au nikutobole siri yake bwana yule? Kaka haitwi Musa, anaitwa Ashrafu yule. Ndo kwa kitu ambacho ulikuwa ukijui ndo nikwambia hivyo. Huyo kaka ni tajiri na hata kwetu sisi hatufikii hata kidogo. Ana makampuni sehemu mbalimbali huko alipo wewe yule. Yule anaitwa Ashrafu. Nyie msikilizaji, hivi mnajua kwamba nilisimama? Kilichonishangaza sio jina. Eti hayo majina eti kwamba Musa sijui Ashrafu. Mimi kitu kilichonishangaza kusikia Musa ni tajiri. Niko nimenyenyuka haraka haraka. Nikamwambia mama, are you serious? Akasema sasa toka lini mimi nitakudanganya au nikakudanganya wewe? Nikamwambia lakini mama, mbona kina Musa wako wengi tu? Akasema sawa, wapo wengi. Ila kumbuka nimekwambia kwamba huyo Musa anayemsemea ni yule Musa muuza chips Buza pale. We, nikamwambia ko ndo ananichumbia mama, masikio yangu hasikii vizuri. Yaani nilikuwa nimejiwazia kimoyomoyo. Sijui huyo Musa alitaka kunifanyia surprise bwana. Lakini ukweli ilikuwa ni bonge moja la surprise. Surprise ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa imeniacha mdomo wazi. Ni pale ambapo Musa wangu alikuja katika hii surprise akiwa amevaa pamba kali, zile suti kali sana kwa wanaozivaa matajiri wakubwa wakubwa. Alafu bwana zilimkaa vizuri mahali pake. Kijana aliwaka mpaka nikawa nimemsahau kweli kweli. Kwa muda hivi nilimsahau. Alikuwa ni msafi mzuri, amependeza. Bwana, hayawi hayawi naweza nikasema hivyo. Sasa alikuwa yametimia. Sijui hata nielezeje jamani kwa kweli, ili mengine mnielewe, lakini sasa tambueni kwamba Musa wangu mimi alikuja kunichumbia. Musa muuza chipsi aliyekuwa mchafu mchafu alikuja kunichumbia. Na ndoa ikapangwa faster kweli kweli. Binti Zulfa mimi tena na utundu wangu mie naenda kutulia nyumbani kwa mwanaume wangu. Na hapo nilikuwa sijali lolote kuhusiana na Ramson. Yaani si wazi, maanake huyu Musa kwa hizi siku amenifanya nimpende zaidi. Sitokuja kusahau siku ambayo nilikuwa nimepigwa tukio na huyu Ramson. Lakini kwa ujio wa Musa kwenye maisha yangu alinifanya pale pale kumsahau Ramson, kwamba alikuwa amenipiga tukio kubwa. Lakini pia kwa utamu wake Musa nikapagawa. Kwa sasa sina la ziada msikilizaji, ni machache tu nilikuwa nayo. This time na enjoy na kweli na ujauzito. Ujauzito sasa ni wa miezi 6. Niombeni, imebaki miezi michache tu, miezi 3 niweze kwenda kujifungua. Na sijui nitawaletea mtoto gani. Nikija na mtoto wa kiume mtampokea? Naamini nikija na mtoto wa kike pia mtafanyaje? Mtanipokea. Kwa hiyo ni maisha yangu mimi. Kwa hiyo kaka Musa Chips, Bwana Musa aka Ashraf ameweza kufanyaje? Ameweza kunioa na tunaishi vizuri tu. Kwa hiyo asanteni kwa kunisikiliza jamani. Mimi ndo simulizi yangu fupi hiyo. Asanteni sana, tukutane katika simulizi zingine zijazo. Msimulizi wako mimi ni Mr. Elnai Simulizi. Cha kufanya usiache kulike, kucomment na kushare. Hata comment tunanyimana. Sio kweli bwana. Mimi nawapenda sana, tukutane katika simulizi zingine zijazo. Asanteni na kwaheri.